Moja, mbili, tatu. Simba kapigwa. Hii ni mikopo muhimu kweli kweli. Bila mtaji there is no way unaweza ukanyanyuka kutoka kwenye hatua hiyo dhilili, tuseme dhilili ulionayo kwenda kwenye hatua ya juu. Sasa mtaji huo mara nyingi ni mikopo. Mikopo hii kwa siku za nyuma walikuwa wakipata zaidi wafanyabiashara ambao mazingira yao ya utendaji yalikuwa yanawafanya waonekane kama ni wakopaji rafiki sana kwenye taasisi za kifedha. Lakini nizishukuru taasisi hizi kwa sasa zimejikita pia kukopesha wakulima kwa masharti nafuu kweli kweli, na ni masharti ambayo yanatizama hali halisi ya ukulima katika taifa letu. Sote ni mashahidi kwamba wakulima wengi kwa nchi yetu bado tunalima kwa kutegemea mvua. Sasa mvua nayo inategemea kudra za Mwenyezi Mungu. Kuna wakati anatupatia, kuna wakati anazuia, anawapatia bahati hiyo watu wengine mahala pengine. Sasa ilikuwa bahati mbaya sana kwa wakulima wengi pale ambapo mvua zinakuwa si nzuri na wao wamechukua mikopo katika taasisi mbalimbali za kifedha, mathalani mwaka mzima hakuna alichopata, basi wengi wao walikuwa wakifa kwa pressure kwa sababu mabenki yalikuwa yakienda na kuuza zile collateral walizokuwa wamewekeza kwenye mabenki hayo. Lakini taasisi za fedha sasa hivi zimebadilika, zinakwenda na wakati, zinatambua changamoto hiyo. Kwa hiyo endapo hali ya hewa inakuwa si rafiki, makampuni haya yanarudi mezani na kubadilisha utaratibu wa marejesho. Hongereni sana kwa wazo na hatua hiyo nzuri sana, na ni ukombozi kwa wakulima wa Kitanzania. Nitoe rai tu pia kwa wakulima, jitokezeni sasa, jitokezeni. Umefika wakati tuachane na kajembe ka mkono, tuje sasa tupate matrekta, mikopo ya matrekta ipo, tulime mashamba makubwa zaidi ili tupate tija kama inavyostahiki kwa ajili ya kunyanyua vipato vya familia na kipato cha taifa letu kwa ujumla.
PASS Trust tumekuwa tukitoa udhamini kwa kuwafikia wakulima ili waweze kuwekeza katika sekta ya kilimo, na udhamini wetu una range kati ya asilimia 20 mpaka asilimia 60, lakini kwa miradi ile ambayo inasimamiwa na vijana na wanawake na miradi ile ambayo inazingatia mazingira, basi udhamini wetu tunatoa mpaka asilimia 80. Lengo kuu ni kuwawezesha vijana, kuwa encourage vijana waweze kuwekeza katika kilimo, lakini pia kuwa support wakina mama, kuwawezesha wakina mama wanapokuwa wanawekeza kwenye kilimo. Kama taasisi sasa hivi ina zaidi ya miaka 24 toka imeanzishwa, na toka imeanzishwa tumeweza kudhamini mikopo yenye thamani ya zaidi ya trilioni 1.8, ambao udhamini wetu umekuwa zaidi ya bilioni 827. Na ukiangalia wanufaika wa mikopo hiyo ni zaidi ya wananchi milioni 2.600,000, ambapo tumeweza kutoa ajira zaidi ya milioni 2.700,000. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa ambalo PASS tumekuwa tukilifanya. Na katika maonyesho haya ya mwaka huu katika kanda hii ya Ziwa Mashariki, toka tumeanza tumeweza kuwawezesha wakulima ambao wameweza kuja katika mabanda yetu kuweza kupata mikopo na kuweza kupata matrekta haya ambayo mmeona leo. Mgeni rasmi ameweza kugawa matrekta zaidi ya 6 kwa wanufaika ambao wote ni wakulima katika eneo hili la kanda ya Ziwa.
Nilikuwa lengo langu kwa serikali, nilikuwa naomba hii elimu itufikie katika vijiji vyetu. Hawa wataalamu ambao wanazunguka hapa Nane Nane tuwaone na kwetu vijijini kwetu, ili kusudi hii shule tuipate kwa ufasaha, ili tupate kuinuka na kiuchumi.